Ulemavu na kuachia.
Any lameness is losing you.
Roho chafu zinatoka.
Evil spirits are coming out.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Wewe shetani, sikia sasa hivi ninapohesabu kila mahali, toka na usirudi tena.
You Satan, listen. Right now, as I count, everywhere, come out and never return.
Kila mikono yako itoe na usirudi tena.
Remove your hands and never return.
Kila alama zako zitoke na usirudi tena.
Remove your signs and never return.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Thank you Jesus for your healing power.
Asante Yesu kwa nguvu ya uponyaji.
Asante Yesu kwa nguvu uponyaji.
Thank you Jesus for your healing power.
Ishara na miujiza.
Signs and miracles.
Uweza wako, mkono wako.
You are power. You are goodness.
Sikiliza, kiganja cha Mungu kiko hapa kufungua maisha ya watu, kuinua maisha ya watu katika jina la Yesu.
Listen. The palm of God is here to deliver people's lives, to lift people's lives. In the name of Jesus.
Moja,
One. Receive the touch of God.
mbili,
Two. Receive the touch of God. Receive the touch of God.
wahudumu wasaidie watu kila mahali, mpaka kule nyuma mwisho,
Even at the end of the ground.
mpaka masokoni yote anayesikia sauti, majumbani, ishara za giza zinaharibiwa.
Whoever is hearing this voice, signs of darkness are destroyed.
Tatu,
Three. Receive the touch of God. Receive the touch of God.
nne,
Four. Loose.
funguka haraka, funguka mara moja, mara moja.
Be delivered. Quick. Be delivered. At once. At once.
Ishara za giza haribika,
Signs of darkness be destroyed.
kila uganga vunjika.
Any witchcraft be broken.
Tano,
Five. Loose. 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 Loose.
kila vitu vya kulishwa, vitu vya giza, vitu vya kichawi vinatoka.
Anything of being fed, things of darkness, things of cult, they are coming out.
Toka.
Come out.
Ishara za giza za nje na ndani, toka.
Signs of darkness, of inside and outside, come out. Loose. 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 Loose.
Sita,
Six. Be delivered.
funguka, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea muujiza.
Receive healing. Receive life. Receive miracle. Loose. Loose.
Mighty name of Jesus.
Katika jina lenye uwezo la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Katika jina lenye uwezo la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Katika jina lenye uwezo la Yesu.
Ishara za toa,
Signs of subtraction.
ishara za toa, ishara za gawanya, ninakufuta.
Signs of subtraction. Signs of division. I cancel you.
Ninaweka ishara za kuongezeka na kuzidishwa kimaisha.
I put signs of addition and multiplying in life.
Kila alama uliyowekewa kwa siri ya toa au gawanya inayokurudisha nyuma, ninaifuta kwa jina la Yesu Kristo na kuwekea alama ya kuongezeka na kuzidishwa kiafya, kiroho, kiuchumi, kimaisha.
Any mark that they put in your subtraction of division that draws you backward, I cancel it in the rest of the name of Jesus Christ. I put the signs of increase and multiplying in health, spiritually, in economy, in life.
Hakuna kurudi nyuma, utaongezeka in Jesus name.
There is no backsliding. May you increase.
Inua tu mikono juu.
Katika jina la Yesu. Raise up your hands.
Saba, natamka sita, saba, pokea.
Seven. I declare six, seven. Receive. Receive the touch of God. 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 Receive the touch of God.
Wasaidieni watu, wasaidieni watu kila mahali.
Help people, please. Help people everywhere. Loose, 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 loose.
Kila nyota yako inarudishwa, maisha yako yanarudishwa, afya yako inarudishwa, uchumi wako unarudishwa.
All of your star are coming back. Your life is restored back. Your health is restored back. Your economy is restored back.
Giza limeondolewa.
Darkness is removed. Loose, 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 loose.
Mighty name of Jesus.
Katika jina lenye uwezo la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Katika jina lenye uwezo la Yesu.
Saidieni watu taratibu, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Ishara giza zinaharibiwa,
Signs of darkness are destroyed.
zimeharibiwa, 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 zimeharibiwa.
They are destroyed. They are destroyed. They are destroyed. They are destroyed.
Inua mikono yako juu, sema asante Yesu.
Raise up your hand and say thank you, Jesus.
Popote ulipo sasa, weka mkono mmoja juu, mmoja weka mahali ulikuwa unaumwa.
Wherever you are now, lay and another hand lay where you're sick.
Kama kuna mahali ulikuwa unaumwa, weka mkono mmoja.
If there is any area that you are suffering from, lay one hand.
Yesu anakuponya popote ulipo.
Jesus is healing you from wherever you are.
Wewe uliyepo hapa, wewe unayetazama kwenye TV, unasikia kwenye redio, chochote kinapona sasa hivi.
You who is here, you who is watching or you're watching on TV, you're listening on radio, anything will be healed right now.
Miguu yako inapona, mwili wako unapona, nyayo zako zinapona, viungo vyako vinarudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Your legs will be healed. Your body will be healed. Your souls will be healed. Your organs will be restored. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Inua tu mkono mmoja mmoja, weka mahali unaumwa, au mahali penye ulemavu, au mahali ambapo kiungo kimoja hakipo, weka hapo.
Raise one hand and one hand lay where you're sick, or in the area of lameness, or where you don't have one organ, lay there.
Kiungo kilichokuwa kimepotea kinarudi, kiungo kilichoondolewa kinarudi kwenye mwili wako kwa jina la Yesu.
Any lost organ will be returned back. Any lost organ will be returned back to your body. In the name of Jesus.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya watu wako.
Father, in the name of Jesus Christ, I thank you for your children, for your people.
Sema, naamini Yesu unaniponya, napokea muujiza wangu.
I believe that Jesus, you are healing me. I receive my miracle.
Inua tu mkono mmoja mmoja, weka eneo hilo lenye shida.
Lift one hand and one hand to where there is a problem.
Yesu anaondoa hiyo shida sasa hivi.
Jesus is removing that problem right now.
Ninaamuru kiungo chako kilichopotea au kilichokufa au kilichopotea au kilichoondolewa kirudi sasa hivi.
I command any lost organ, or whichever that is dead, or whichever that is lost, or whichever that is removed, to return now.
Naamuru kiungo chochote kwenye mwili wa mtu aliyepo hapa, kiungo chochote, iwe ni figo, kizazi,
I command any organ in the body of anyone who is here, any organ, whether it's kidney, womb,
kidole, ngozi, nyama yote kwenye mwili, macho, naamuru rudi haraka.
finger, skin, any tissue in your body, eyes, I command, return quick.
Naamuru kitokee kiungo kipya sasa hivi.
I command new organ to be formed right now.
Pokea kiungo kipya, na iwe sasa, na iwe sasa, na iwe sasa, na iwe sasa hivi.
Receive new organ. Let it be now. Let it be now. Let it be now. Let it be right now.
Kiungo kipya, viungo vipya, kiganja kipya, viungo vipya miguu, viungo vipya vya moyo, mirija mipya, mishipa mipya, figo mpya, na itokee sasa, na itokee kwa jina la Yesu Kristo.
New organ. New organ. New palm. New organ in your leg. New organs of your heart. Solid tubes, new tubes, new capillaries, new kidney. Let it be now. Let it be now in the name of Jesus Christ.
Nguvu za kiume zilizopotea naamuru zirudi sasa hivi, na iwe sasa hivyo.
All the manhood power that were lost, I command them to return now. Let it be now.
Pokea nguvu zako, pokea kiungo chako, pokea macho yako, na iwe macho mapya, na iwe macho mapya.
Receive your strength. Receive your organ. Receive your sight. May it be new sight. May it be new sight.
Mifupa iliyoharibika na irudi mifupa mipya, na iwe mipya.
The bones that are broken, may you receive new bones. May they be new.
Kiungo kilichokufa naamuru fufuka sasa hivi, anza kufanya kazi.
Any deadly organ, I command it to be resurrected now. Begin to work properly.
Sukari uwe 5.5, pressure uwe 120 kwa 80, kwa jina la Yesu.
Diabetes, be level 5. High BP, may you be 180 in the name of Jesus.
Kila viungo vya miguu pokea uzima.
Any organs of your leg, receive life.
Kiuno pokea uzima.
Waist, receive life.
Uti wa mgongo pokea uzima.
Backbone, receive life.
Kila uliokuwa umepooza uwe mzima sasa hivi.
Whoever paralyzed, be whole right now.
Naamuru kila uliyekuwa mgonjwa pokea uzima, uwe mzima sasa hivi, uwe mzima sasa hivi, uwe mzima sasa hivi, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, umekuwa mzima.
I command whoever is sick, receive life. Be whole right now. Be whole right now. Be whole right now. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God, you are whole.
In Jesus name, in Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Uliyekuwa huwezi kusimama, una magongo au fimbo, inua fimbo zako juu, inua magongo yako mawili juu, au fimbo yako au gongo lako.
You who couldn't stand, you have crutches also. Lift up your stick. Lift up your two crutches. Or your stick. Or your crutches.
Yesu ameshakuponya.
Jesus has healed you.
Miguu yako imepona, viungo vyako vimepona, kila kiungo chako kilichokuwa kimeharibika kimerudi kipya.
Your legs are healed. Your organs are healed. Any of your organs that was destroyed.
Inua hiyo chuma.
Ndiyo, alikuwa anatumia hii kwa miaka 3, Apostle.
Alikuwa anatumia kwa muda gani? Kwa miaka 3.
Ndiyo mtume.
Mama njoo,
Lakini mara baada ya upako mama amechukua hatua akitembea.
tembea, tembea. Naomba kijana mwingine ainue wheelchair pale nyuma.
Apostle, muujiza mwingine tena huu hapa.
Nini kimetokea pale?
Kaka kwa mwaka mzima alikuwa ameparalyze, amekaa kwenye hiki kiti.
Inua hiyo wheelchair. Alikuwa amepooza, anatumia nini?
Ndiyo mtume. Anatumia hiki kiti kukalia na kutembelea.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi amechukua hatua anatembea mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna miujiza imetokea kila mahali.
Miracles have taken place
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Kuna miujiza imetokea kila mahali.
everywhere. Miracles have taken place everywhere.
Wapandisha hapa na vitu vyao na wheelchair zao.
Tumia hizi fimbo kwa mwezi mmoja.
Hawa wawili, nini imetokea?
Wote wawili hawa mtume. Mara baada ya maombi wanatembea bila fimbo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Fimbo, magongo, inua juu.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Baba hapa miezi 2 mguu wake ulivunjika, alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Kwa miezi 2 alikuwa hawezi kutembea.
Ndio, mpaka atumie hii fimbo, ndio.
Nini kimetokea?
Mara tu baada ya maombi baba amepona kabisa.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, muujiza mwingine tena.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama huyu miaka 3 anatumia naye wheelchair kutembea.
Miaka 3 alikuwa anatumia hiyo chuma.
Miaka 3 hajawahi kabisa kupiga hatua.
Miaka 3.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Mara baada ya upako dada anachukua hatua anakuja mbele.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, miujiza hapa.
Nini kimetokea?
Mama hapa miaka 10 alikuwa anatumia hili gongo.
Miaka 10.
Miaka 10 mtume, baada ya maombi mama amenyanyua gongo na anatembea sasa.
Nini kimetokea?
Ni miujiza mtume, anatembea bila gongo.
Amen. Brother, umekuja na nani? Wewe ndio mdogo wake?
Kaka wewe.
Kaka yako. Umemleta? Sasa nini kimetokea? Mbona unalia?
Siamini.
Uamini? Sasa amini, Yesu amemponya. Tembea. Naona pale nyuma.
Apostle, kuna muujiza.
Nini imetokea?
Mama huyu kwa miezi 9 alikuwa anatembelea gongo.
Ndio.
Lakini baada ya maombi amenyanyua gongo.
Huyo hapo.
Ndio Apostle.
Miezi 9.
Miezi 9 Apostle.
Njoo mama, tembea. Pigieni Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Baba naye ndani ya miezi 4 alikuwa anatumia hili gongo kutembea.
Nini kimetokea?
Baada ya upako baba amechukua hatua mwenyewe anatembea.
Pigia Yesu makofi. Tuonyeshe ulivyokuja.
Nilikuwa natembea
Hivyo. Umekuja hivyo? Umetoka wapi?
Niko Morogoro hapa mjini.
Morogoro. Jesus name. Umepona kwa jina la Yesu Kristo. Simama. Toa hiyo. Toa mwenyewe.
Kwa Yesu yote yanawezekana.